Yes, bana, big shout out sana kwa wanangu madereva bajaji kwa sababu wao ni watu ambao wanapambana sana mtaani. Na ukizungumzia kundi la vijana kwa asilimia kubwa linapatikana wapi, basi unaweza ukasogea katika stendi za madereva bajaji katika soko la Mandela ama Sabasaba maarufu sana. Wanangu wanapambana sana na ni wanangu sana pia ambao pia tunaongea mambo mengi sana kuhusiana na maendeleo ya mkoa wetu wa Rukwa, hasa wilaya Sumbawanga, lakini ni wanangu ambao pia wanasaidia kuleta maendeleo kwenye nchi yetu ya Tanzania, haswa katika mkoa wetu wa Rukwa. Kwa sasa niko hapa nataka nipige story nao mbili tatu kuhusiana na vibe la Christmas mwaka 2024 ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, wilaya Sumbawanga. Big shout out sana kwa wanangu wote ambao wanatazama Ushuani Media, lakini shukrani za pekee zimwendee pekee mwamba mmoja anaitwa Bonge au Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC ambaye amesababisha pia nimefika hapa kwa kufanya usafiri wangu umekaa gudi kabisa. Huyu jamaa anapatikana pale NBC Benki ambapo yeye kazi yake ni kutengeneza guta pikipiki, au sio bana? Lakini pia anatengeneza majenereta, pasipo kusahau anatengeneza zile pampu za kuvuta maji. Huyu mwanatu anafahamika kama Bonge au Edo fundi pikipiki kutoka mitaa ya NBC Benki, lakini pia ni kutoka kampuni kubwa kabisa la Kasunga Company Limited. Bana, niko na mwanangu kabisa Godfrey Mwakioma kutoka Green City Mbeya ambaye yuko hapa kuhakikisha kideo kinang'aa kinoma noma. Share. Bana, tuko live pale na Ushuani Media, lakini kubwa zaidi tunazungumzia siku ya Christmas. Tutakuwepo pale King G kuhakikisha burudani zinaendelea pale, pana soda, pana nini na kila kitu vyakula. Pengine wewe unazungumziaje?
Baba, tutakuja baba. Nikuja kula bata tu baba.
Au sio?
Yaani wasikwambie mtu. Ngoja tuzisake siku mbili hizi baba. Nakuja kuzimwaga.
Zinakuja kumwagika pale. Mwanangu kabisa kutoka Milanzi kazungumza hivyo. Mimi nataka niendelee kupiga story na wanangu wa bajaji kwa sababu wao ndo wanafanya mzunguko wa hela unakuwa mkubwa ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Bwana, twenzetu mwanangu Godi, tupige story na wanetu hapa mtaani alafu tujue wao wanasemaje juu ya mchongo wa burudani ndani ya Sumbawanga. Wewe ni dereva bajaji?
Yeah.
Unapiga ruti za Majengo, Kantalamba, Kasisiwe, Milanzi, Katuma, Katusa.
Ah, kwenye Katumba hapo bigi umechapia.
Ah, wewe kwa hiyo unaendaga wapi mara nyingi?
Mara nyingi nyingi Katumba.
Hadi Katumba unafika.
Katumba, Kizwite, Chanji, Majengo. Mimi nasema niweze kuwapa wanangu kwanza shalab sana. Yaani kwanza atakayekosa kwanza mshamba huyo kwanza ni mshamba kwanza.
Ndio.
Atakayekosa kwanza ni mshamba.
Kwa hiyo utatimba pale.
Yaani kama kawa kwanza.
Ngapi ngapi?
Yaani kuanzia ngoma kwa sema men ni vinini vile tu si wazee wa ghetto. Si kuanzia saa 4 saa 4 hivi ndio watu tunaanza kuchomoka ndani.
Au sio bana?
Mpaka saa 5 kamili ndio tunakuwa tumefika mazingira. Basi si watu tunafanya shughuli ya mpaka asubuhi.
Unawaambiaje washikaji wote ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia kila mtu basi oa. Kila mtu oa, yani nyie wote mnaonisikiliza hapa. Tukutane.
Noma sana. Unaitwa nani?
Victor, Victor, Victor au kwa jina kubwa kabisa Katuni Kona.
Nigie tano mwana. Acha nikuite King.
King.
Noma sana. Oya, shwari.
Anakuaje?
Kama kawa.
Au hakika.
Umekaa kijanja sana ndio maana nimekuita mwanangu. Unaitwa nani?
Naitwa Pastor Kontawa.
Utakuwa unakaa Majengo, unakaa.
Anakaa Majengo mwetu. Burudani ya siku hiyo kama ninavyoiona itakuwepo vizuri kwa upande wetu, kwa sisi wote, sijui wakina Imoto wakina nani. Hivyo viwanja ndio viwanja vyotegemea naweza tukatokea kwa siku hiyo ya Jumatano ambayo ni tarehe 25.
Umejipanga mzee mfukoni nini?
Do kama kawaida fedha inasomeka na ipo.
Pengine wewe unapenda kutumia vinywaji gani ukikaa pale King G au Falmeni?
Pale napenda kutumia
Ah, unatumia vizuri.
au si ndio kinywaji ambacho naweza nikachanganyishia kwenye ile pombe.
Ah, okay.
Ndio.
Na vyakula pale vipo pia, unatumiaga nini? Nyama choma, kuna mishikaki, kuna chips.
Pale napenda kutumia chipsi situmii, napenda kutumia nyama choma.
Ah.
Ndio.
Nakubali sana. Unaambia nini washikaji wote madereva bajaji na wengine ambao wanakutazama?
Naambia kwamba kama yule pale jamaa mwenye Martin Ted yule. Kama kawaida, oya blaza anafaa kutokea pande za Kinjii. Tupo pale, tupo na mabigi blow hapa kama unavyoona. Ndio.
Umetisha mwanangu. Nigie tano. Geto.
Nyumbani geto kwangu ni Chanji Soweto.
Huyu wa pili anatokea Soweto, au sio bana?
Uhakika bila kupoa.
I mean Christmas bwana ni vibe kubwa sana, ni sikukuu ambayo inatokea mara moja kwa mwaka, au sio bana? Sasa King G iko pale kutoa burudani na kuna ma DJ watatu, kuna DJ Rama, kuna DJ QCave na DJ Raiza. Watakuwa wanatoa burudani na wadada wazuri wazuri watakuwepo pale.
Bila kupoa.
Unaizungumziaje?
Yani hapo kwenye wadada sasa ndio umenikosha kudadeki. Yani bila kupoa hapo, yani King G. Mimi bila kupoa nakuja na wana wangu kama kawaida.
Tunakuja kukiwasha pale.
Ndio.
Uhakika yani bila kupoa nikija pale ni bwena, si unaelewa?
Unaambiaje wanao wa Soweto ambao wanakutazama sasa hivi?
Naambia karibuni wote katika ukumbi wa King G pale. Tukiwashe namna gani?
Noma sana.
Uhakika, uhakika.
Haina noma mwanangu. Basi ge gwala. Gwala gwala gwala. Oa tinted shwari mzee. Kama kawa.
Vipi?
Shwari.
Safi.
Naona umeuchanganya.
Unyama.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Imoto, unaweza ukaniita Imoto au la ajabu.
Au Ifaya.
Ehe. Hapo ndo naongea na Imoto mwenyewe.
Umetisha moto. Pengine mwanangu tuna vibe la King G pale siku ya tarehe 24 mpaka tarehe 25 Christmas kuanzia mkesha mpaka Christmas yenyewe.
Safi.
Wewe unazungumziaje burudani ambayo itatokea pale siku ya Christmas?
Yaani kwanza hiyo burudani kwanza naisubiri kwa hamu. Yaani naisubiri kwa hamu kwa sababu hiyo Christmas ndio nambatiza mwanangu Latifa.
Mama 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 mama.
Ama nini? Hiyo siku hiyo Christmas ndio nambatiza mwanangu Latifa, kwa hiyo na vibe la hatari.
Kota timba.
Ah, babake.
Pengine utaongozana nani na nani unavyokuja pale King G?
Aha. Pale King G nitaongozana na kijana wangu anaitwa Chula.
Mwingine.
Ehe, kuna kijana wangu anaitwa nani huyu kijana wangu Young Lunya.
Young Luna na Chula wataongozana na Mwamba hapa kuja pale. Kuna mwingine utaongozana naye?
Ah, kuachana na wewe kuna kadem fulani hivi kanaitwa ka Big Daddy.
Big Daddy.
Ehe, babake itakuwa ni hatari.
Noma sana.
Ni hatari sana.
Basi po unaambia nini sasa ambao wanakutazama?
Na anaambia vijana wangu wa California tutimbe kwa wingi.
Shwari, nikusalimie basi kidogo mwanangu.
Inakuwaje?
Umekaa Kinyamwezi au umekaa Kinyamwezi unaimbaga au una rap nini?
Bishop Blunt. Ah, mimi naendesha chuma tu hapa.
Unaendesha chuma, unaenda kama jengo au wapi?
Majengo kisiwani hapo mtaa.
Ongeza sauti kidogo. Tarehe 25 mwana, kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 25 ni siku special kwa ajili ya binadamu wote, kwa maana ni Christmas, au sio bana? Sasa King G wameandaa mazingira ya hakika ya kupata burudani na ma DJs watatu. Unaizungumziaje hiyo burudani?
Hapo sio kali. Sio kali wanangu, tunaelewa. Tunaelewa show manake maninja wananitazama hapo, wananicheki hapo, wanaelewa. King G ndo upoaji. Sina ndo mali yetu, sehemu zetu tunapoa.
Wewe mwenyewe ndo mali yako. Mwanangu umetisha. Noma sana. E bwana, big shout out sana kwa wanangu wote ambao wanatazama Ushuani Media right now. Niko pande za Saba Saba ambapo ni madereva bajaji kwa wingi sana wanapatikana hapa. Najaribu kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na vibe ambalo litatokea pale King G Bar and Lounge, ambapo tutaenda kukiwasha ile mbaya na mwanitu kabisa QKV DJ ambaye atakuwa anakiwasha pale, bila kusahau mwanangu kabisa DJ Rama ambaye ni legend kwenye ngoma zote za TBT, yeye anafanya vizuri kabisa. Lakini bila kusahau pia tuna mwanetu mwingine ambaye anaitwa DJ Riser. Huyu mwanetu ni Mr. Matatu ambaye pia ana vibe kubwa sana, ana hype afu anafanya vizuri kabisa kwenye mixing zake. Mimi naitwa DJ Mwasa kutoka Ushuani Media. Niko na mwanangu kabisa nyuma ya kamera anaitwa Godfrey Mwakioma kutoka pale Mbeya Green City, anahakikisha kideo kinaenda unyama unyamwezi. Bado tuko hapa na bado tunapiga misele kuhakikisha pia burudani zinaenda sabi nsawia. Let's go.